Langat kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba mwanasheria mkuu Justin Muturi ametoa changamoto kwa bunge kufanyia marekebisho mswada wa fedha mwaka 2023 ili kuwawezesha wananchi wa kawaida kufaidi na nyumba za bei nafuu. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge la kitaifa inayosikiliza maoni kuhusu mswada wa nyumba za bei nafuu, Muturi anasema kuwa mswada huo unahusisha kaunti kinyume na alivyodai kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah.
Hii leo ilikuwa zamu ya mwanasheria mkuu Justin Muturi kutoa mwanga kuhusiana na mswada wa nyumba za bei nafuu kama ilivyo katika mswada wa fedha wa mwaka 2023. Muturi akiambia kamati ya pamoja inayosikiliza maoni kuhusiana na mswada huu wa nyumba za bei nafuu kuwa bunge lina jukumu la kufanya marekebisho mswada huo endapo kuna changamoto zozote, kwani wao ndio wenye kutunga sheria.
In fact, it is in parliament where there are a lot of amendments, it's a very healthy democratic practice. Once it has been passed by parliament, it is now left to the judiciary to interpret it. So if the judiciary finds something untoward in an act of parliament, it is perfectly within their power to interpret and make the statement. But remember, whatever it is they do, they will not make the law.
Zaidi, Muturi akiweka bayana kuwa sheria ya nyumba za bei nafuu iliyopo katika mswada wa fedha wa mwaka 2023 inahusiana na kaunti, kwani zinachangia pakubwa katika utekelezwaji wa mradi huo. Kauli yake Muturi ikiwa kinyume na ya kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah.
Paragraph 20 of Part 1 of the fourth schedule provides that the national government shall be responsible for the housing policy, whereas paragraph 8 of Part 2 of the fourth schedule provides that each county government shall be responsible for county planning and development, including housing. And I think this is where the perceived overlap may be coming from.
Na huku akitoa changamoto ya marekebisho bungeni kuboresha mswada huo zaidi ili kuwafaa wananchi, wabunge waliibua maswali makali kuhusiana na jukumu lake kama mshauri mkuu wa serikali, sawa na jinsi Wakenya wa kawaida watafaidi na nyumba za bei nafuu pasi kuhadaiwa na matapeli.
I was asking myself, as the government legal advisor, were you not involved in drafting this bill? Because I believe if you are actually involved in drafting this bill, this kind of gray areas will not be coming out at this point.
How do we treat this 33 so that we protect citizens who acquire houses from being used by the rich and cartels?
So it's everybody. When there's failure on any of the things that the Constitution talks about the state, we should be able to sit down, as you suggest, and look.
Mwanasheria mkuu wa serikali Justin Muturi anasisitiza kuwa mswada wa fedha mwaka 2023 ni sharti urejee katika bunge la Seneti ili kuridhiwa, hili likiwa na maana kwamba huenda ushuru wa nyumba za bei nafuu ukasitishwa hadi wakati ambapo hili litakubalika. Elizabeth Mutuku, TV47, majengo ya bunge, Nairobi.